Yes, mambo vipi? Hii ni Bongo5 TV, karibu sana ili niweze kukupa updates mbalimbali ambazo zinaendelea katika upande wa kiburudani. Bwana, official Ally Kiba kutokea pale Kings Music Label. Bana, kama tunavyomjua Ally Kiba ni mtu ambaye mwaka huu ameachia mawe ambayo yamesumbua sana na amehiti sana kutokea hapa nchini Tanzania, lakini sio tu ndani ya Tanzania bali na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama tunavyojua kuna ngoma ambayo alitoa na Nandy ile ya Dai imefanya vizuri vizuri sana. Sasa katika swala hilo bwana, Ally Kiba hakutaka kuwaacha mashabiki zake wakae kwa kutulia na kumsahau japo hata kwa kidogo, kwa sababu Ally Kiba ameweza kushare EP yake mpya. Mimi ile EP nimeiangalia kuanzia majina ya nyimbo, lakini pia na wasanii ambao amewashirikisha. Ebana. Yaani hapa alichofanya Ally Kiba ni kufanya kufuru moja ya hatari sana, kwa sababu wasanii aliowashirikisha kila nikiangalia wote ni wasanii ambao wameshatoa hit song, tena sio moja, nyingi, kuanzia mbili tatu na kuendelea kutokea hapa Tanzania, kwa sababu hiyo EP ina ngoma 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ina ngoma 7. Ngoma ya kwanza inaitwa Nahodha ambayo yuko yeye peke yake Ally Kiba. Yes. Lakini ngoma ya pili inaitwa Top Notch ambayo yenyewe amemshirikisha Marioo, na tunajua Marioo makubwa aliyofanya. Kama sasa hivi kuna kibao cha 2025 ambacho kinatamba ambacho amemshirikisha msanii wake mpya ambaye amemsajili katika lebo ya Bad Nation. Umeona? Lakini pia kuna nyimbo inaitwa Kheri ambayo kaimba yeye mwenyewe. Alafu kuna nyimbo inaitwa Hatari. Yaani humo hatari kweli kwa sababu amemshirikisha Jay Melody, na tunajua Jay Melody ametoa vibao ngoma kali mwaka huu. Umeona? Lakini pia kuna nyimbo inaitwa Bailando amemshirikisha Nandy. Sasa kama balaa lile la Da, kama tunavyojua nyimbo la Da ambayo alishirikishwa na Nandy ilivyokuwa ni kubwa na ambayo imefanya makubwa sana katika industry ya muziki. Sasa kwenye hii EP Ally Kiba akaona sio kweli niweze kumwacha Nandy, kamshirikisha kwenye hii ngoma. Lakini kuna ngoma inaitwa Chibaba, umeona, ambayo Ally Kiba ameimba mwenyewe, na kuna ile Nahodha ya kwanza lakini yenyewe ni acoustic, umeona, ameimba pia peke yake. Hii EP bwana akaamua kuipa jina la Starter. Yaani sasa sijaelewa kwa sababu starter ni kama vile, yani starter kama tunavyojua kwenye kipindi kile kianzio cha mwendo, yani kianzio. Umeona? Sasa hatujui labda kuna album inakuja, lakini hatujui kwa nini, hatujui behind kwa nini ameamua kuita Starter. Labda tusubirie huko baadaye anaweza akaja akatoa ufafanuzi zaidi kwamba why aliamua kuita Starter. Je, kuna album inakuja au kuna jambo gani huko mbele linakuja kiasi cha kwamba ikamfanya EP yake kuita Starter. Yes, hayo na mambo ambayo yamejiri katika upande wa kiburudani kwa hii leo. Umeona? Kwa hiyo wapenzi na mashabiki wa Ally Kiba wajiandae, lakini pia wasanii waliokuwa katika hiyo EP ni wasanii wakubwa kutokea hapa nchini Tanzania na wana hit song. So wale ambao kidogo walipotea namna gani, ni watu ambao wana hit song na wanazidi kutoa hit song. Yes, sasa kwa habari zote za ujumla usiache kufuatilia Bongo5 TV pale mjini YouTube, lakini Instagram usiache kutufollow, lakini pia kutufuatilia kuhusiana na habari zote, lakini Facebook pamoja na Twitter kupata habari zenye uweledi na ambazo zimeandaliwa kwa ustadi wa hali ya juu sana. Jina langu ni Kashmir Chapo, endelea kwa nasi.